Mshamba. Mtoto mdogo kazumbea tu. Mtoto 2000 mwangalia kwenye upauka hata mimi shangazi na kushinda.
Nonje nimemkuta.
Nonje. Kwa bahati mbaya Nonje ametoka.
Ah, okay. Nina imani wewe ni mjomba wake na Nonje.
Unafua hizo nguo kwa?
Ni majukumu yangu pia kumsaidia saidia tu kufua.
Hii unafua wewe? Mapenzi ya kipofu hayo.
Yaani mpaka saizi hajaamka tu, bado kalala tu. Pia wanaume wengine. Lakini mambo yuko vizuri, sio kwa lile tungi la jana. Lakini kazi hana. Baby, baby.
Utaniua.
Hata wewe pia utaniua.
Sio kwa shughuli.
Hata wewe mwenyewe pia. Show yako ya kibabe. Nimeielewa.
Ese, wewe sio binadamu. Wewe ni
Umeenjoy lakini.
Naanzaje kusema sija enjoy?
Usijali, siku nyingine utaenjoy yani zaidi ya leo.
Kusema kweli.
Sana.
Da. Nimeenjoy sana.
Nafurahi kusikia hivyo, ila baby, inabidi ufanye mpango weekend ijayo. Yaani tuenjoy zaidi ya weekend hii.
Usijali. Tena hata weekend ijayo yenyewe naona mbali sana. Kama ningekuwa na uwezo ningezirusha hizi siku.
Basi usijali. Mimi nipo kwa ajili yako.
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Kama unavyoona nishajiandaa tena hapo, nataka nitoke.
Mawasiliano.
Mawasiliano yangu mimi yale yale. Na nyumbani kwetu pale pale mjengoni. Kama unavyojua pale niko na mjomba wangu, yule hana neno kabisa kwangu.
Oh, yule ni mjomba wako.
Yaani yule ni mjomba wangu kabisa. Yule ni amezaliwa tumbo moja na mama yangu. Yule pale ni mtoto wa mwisho upande wa mama yangu, mtoto wa mama yake mkubwa. Ndio yule mjomba wangu.
Unajua ni wanawake bwana, sio watu wa kuamini sana. Unaweza ukasema mjomba wako, afu kumbe unakuta labda si unajua?
Hamna baby, yaani yule mimi mjomba wangu kabisa hana neno juu yangu. Wala hawezi kusema chochote.
Ese, hauhitaji mganga kuniroga. Okay.
Haya basi sawa. Hai.
Kwa hii kazi.
Haya. Basi sawa, acha mimi nitoke niende nikapitie pale kwenye grosari kile. Nikazimua hata mbili tatu ili akili kidogo ikae sawa.
Okay.
Baby haya.
Okay, poa. I say, hii kazi leo kuamka saa 10. Sasa hizi.
Salama. Karibu.
Asante. Nonje nimemkuta.
Nonje. Kwa bahati mbaya Nonje ametoka.
Ah, okay. Nina imani wewe ni mjomba wake na Nonje. Sikia, nilikuwa na shida na Nonje. Nilikutana na Nonje tukaenda kwenye kiwanja cha starehe mimi na Nonje. Na nilitumia pesa nyingi sana katika bata lile. Lakini cha ajabu alichonifanyia Nonje, kusema kweli sikuridhika nacho. Nilimchukua nikamwamini nikampeleka mpaka nyumbani kwangu napoishi. Lakini cha kushangaza asubuhi ameondoka na waleti yangu. Na mbaya zaidi, katika waleti kuna kitu kimoja cha thamani sana ambacho ni lazima nikipate, na kitu ambacho kinanifanya madili yangu yaende sawa. Mguu huu ulikuwa kwa ajili yake, na vizuri sijamkuta, ndio maana unaona kuna hali ya usalama. Lakini light kama ningemkuta, ama zangu ama zake. Labda nikuachie maagizo. Akija Nonje mwambie Lizo alikuja hapa na anachokitaka ni waleti na iko kitu ambacho kipo ndani ya waleti. Nadhani umenielewa.
Hii mjomba. Ni safari ya kuosha hivi vyombo.
Maisha yangu hayawahusu, msinifate fate mtaani. Maisha yangu hayawahusu, kwenda huko shamba.
Danonje.
Mtoto mdogo kazumbea tu, mtoto 2000 mwangalia kwenye upauka, hata mimi shangazi na kushinda. Shamba kunywa bia wewe kwa afya yako, toka hapa Danonje shenzi, mshangazi kwenda shamba, shindwa kunywa bia kwa afya, mshamba wewe. Watoto wadogo hamna kazi za kufanya, umbea tu. Awe nakwambia nani usizae, kitenge changu nampa mama kavae. We mbwa, nakwambia nani usizae, kitenge changu nampa mama kavae. We mbwa, we masega, we masega, pumbavu shenzi kabisa, pumbavu mwanaume we, una haya kabisa, unakaa tu nyumbani, una kazi yoyote, mimi nakulisha nakuvisha. We masega, fungua mlango nipite, mimi bosi wako nakuweka mjini hapa. Wewe una bosi wa mimi? We masega, hivi hapa mjini una bosi kama mimi wewe? Una bosi kama mimi? Nakuuliza wewe, mimi nakulisha na kuvisha, unakaa tu hapa kwetu bure. Mjengo kaniachia babangu. We mshamba, sogea sogea nipite, nimekwambia sogea hapo. Shenziani mimi wanaleta balaa.
Shemeji Lizo.
Amina, afadhali nilivyokuona.
Be.
Ulinionea Nonje?
Nonje.
Yule demu anajifanya mjanja sana.
Nonje wewe. Rukia wewe tukalewe yupi?
Yule demu anajifanya mjanja. Anajifanya yeye mtoto wa mjini. Mimi nimezaliwa pale Temeke hospitali. Yaani mimi mtoto wa mjini kuliko yeye. Yeye katoka kwao vijijini huko kaja huku anajifanya mjanja. Nilimchukua Nonje nikaenda naye geto. Ushansoma. Nimeishi naye usiku mpaka asubuhi. Asubuhi anaondoka akajifanya kunipetipeti kanipetipeti, kachukua waleti kasepa nayo.
Waleti.
Kachukua waleti, alafu ndani ya waleti kuna kitu cha muhimu sana kwangu mimi. Hivyo basi, utakapomwona Nonje popote, mwambie Lizo anamtafuta.
Shemeji yangu mbona sijamzoea hivi? Hapa lazima ndio kwa kina Nonje. Yaani hapa lazima ndio kwa kina Nonje. Yaani Lizo huyu.
Mke wangu naye katoka hizi safari safari zake hizi, lakini akirudi nakuta hizi zote nishamaliza kufua hizi.
Kaka Masega.
Oh, Amina, karibu.
Ah, unafua hizo nguo kwa?
Ni majukumu yangu pia kumsaidia saidia tu kufua.
Hii unafua wewe?
Kawaida tu Amina, karibu. Hichi ndio cha kuleta kwani?
Hivi kaka Masega, Danonje yupo?
Danonje angekuwepo ungemkuta hapa. Ametoka mara moja. Kwema,
Na ndio maana kumbe hizo nguo unafua wewe.
namsaidia tu.
Ah, kitu achane naye. Hapa nimekuja na ubuyu wa moto kwa maneno yanaendelea huko mtaani. Una kifua?
Mbona sijakuelewa? Hebu ukitaka kuongea na mimi, hebu nyosha maneno nikuelewe vizuri. Una jambo gani wewe?
Umesikia stori za mke wako huko mtaani?
Sifa gani hizo anazo mke wangu huko mtaani?
Mke wako mama anatembea na Lizo.
Mke wangu anatoka na Lizo? Amina, mbona ufananii umri wako huo na kuongea maneno kama hayo mazito masikioni mwangu?
Kwa kabisa umependa kufua hizo nguo. Mke wako jana katoka kwa Lizo toka asubuhi. Alikuwa toka usiku hapo huko, kaamka asubuhi na kabeba waletea watu. Kama una taarifa.
Yaani nikikuangalia haufananii kabisa kuvunja mahusiano ya watu. Alafu ujue Nonje mimi ni mke wangu, mke wangu wa ndoa kabisa. Wewe unaongeaje maneno mazito hayo kwenye kinywa chako kwamba mke wangu mimi anachepuka na huyo Lizo na mteja wewe? Wewe unataka kuona ndoa yangu mimi inavunjika? Na unajua nini wewe kuhusiana na mahusiano?
Mapenzi ya kipofu hayo.
Sio nikwambie kitu kimoja Amina. Wewe ni bado mdogo sana na hautakiwi kabisa kuingilia mahusiano ya mtu, sababu haujui mahusiano ya mtu ametoka wapi. Alafu mi Nonje ni mke wangu, mke wangu wa ndoa kabisa. Usione kama mi nafua haya, ni majukumu tu ya kusaidiana. Sasa wewe unapokuja kuingilia mahusiano yangu mimi na kuniambia maneno kama hayo, haupaswi kuongea vitu kama hivyo. Wewe sasa hivi ungetakiwa uwe nyumbani, umekaa na wazazi wako, wanakufundisha maadili ya ndoa, maadili ya mahusiano. Sasa wewe unakuja kabisa na kuongea maneno kama hayo, unahisi masikioni mwangu mimi ni maneno mazuri kuyasikia, na upo tayari kuvunja ndoa yangu?
Nakwambia ukweli hapa toka jana kutoka katoka saa ngapi?
Amina, narudia tena, kwa umri wako wewe bado ni mdogo sana.
Hey, mimi ndo Amina.
Unajua nini yeye kuhusiana na mambo ya ndoa? Kikubwa tu nikwambie, hauwezi mimi kunigombanisha na mke wangu, sababu mke wangu naamini ananipenda na mimi nampenda, na ndio maana nipo katika mji wao tunaishi. Sasa wewe ulipotoka huko kuja kuvunja ndoa yangu, sikupi nafasi hiyo. Mke wangu nampenda na nampenda kweli, na sitopenda tena kusikia hayo maneno. Unaweza ukaondoka.
Nakwambia ukweli kaka Masega, nakwambia ukweli. We kapu hapo, mimi nakwambia na mimi nitakugombanisha kapu hapo. Ila yaani utakuja kuona mwenyewe. Mimi nakwambia utakuja kuona mwenyewe.
Hao mabinti wa siku hizi si wakoje, na ndio maana wengi wanachelewa kuolewa kwa sababu kuingilia mahusiano ya watu. Yaani yeye yupo tayari kuona mke wangu anavunja ndoa yake, anaenda kukaa naye vijiweni kama wao. Hao madada siku hizi wana nini? Wacha niendelee na kazi zangu mimi.
Sasa hivi mchana mchana huu wanafanya nini? Jua kali lote hili linawaka.
Amina tena. Hivi Amina, wewe utaacha lini hii michezo ambayo kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu?
Kwa umri wako haufanani kabisa kufanya vitu kama hivyo. Haya, kwenye faragha za watu madirishani unafanya nini sasa hapo?
Yaani kaka Masega, napenda kunifuatia katika mambo yangu kama Masega wewe. Mimi nimetoka kuna mambo yangu hapa nimefika. Yaani kaka Masega napenda kunifuatilia wewe katika mambo yangu. Hapa mimi nimekaa napata starehe. Kaka Masega, yani mimi nakuchukia wewe. Ah.
Amina, wewe hapo jinsi ulivyo, umri wako hautakiwi kufuatilia mambo ya kikubwa. Unajifunza nini sasa hapo? Na hata kama ukijua unataka kwenda kumwambia nani, umhadisie nani? Amina, hata hivi vitu kwa umri wako upaswi kabisa kufuatilia. Si unanielewa? Acha kabisa hayo mambo kufuatilia. Umri wako haufanani kabisa na kufanya hivyo vitu Amina. Kila siku, kila siku wewe, kila siku utaacha lini? Haya, toka madirishani kwa watu hapo.
Napenda kunifuatilia wewe.
Ah, ni binti huyu. Sio mrogwaje?
Halo. Uko wapi dalali? Mimi ndo nakuja hapa, nipo njiani. Sijui uko wapi. Wewe kaka vipi?
Vipi? Alete kisasadu. Lete lo tambo tena, alete na mkoba. Lete na mkoba ajichekeche. Ondoka tena.
Mwe!
Vipi? Mbona unachungulia chungulia huko?
Kuna mkaka kanibia simu yangu na nilikuwa na kimfuko mkononi.
Hapa hapa.
Kaelekea hivi hapa hapa ndio kwenye kichochoro kile pale.
Kuwa makini sana.
We dada, asikudanganye. Yaani usije ukakaa akakudanganya kabisa. Huyu hapa alipo hapa. Ana lolote, ana hela, ana chochote. Namlisha, namvisha, na hapa alipo anakaa kwenye mjengo wetu. Unanielewa? Sasa wewe kaa akudanganye. Haya, na wewe una aibu. Unatoka nyumbani unakuja kumdanganya dada watu huku barabarani. Unakuja kuwadanganya wanawake barabarani, una aibu. Dada, naomba ufanye uende. Wewe naye twende. Utanitambua nyumbani. Maana wewe usikii. Mwanaume mzima huna hata haya. Unakaa kutongoza tongoza tu wanawake ovyo ovyo.
Yaani ungejua,
Utanikoma nyumbani. Yaani wewe mwanaume sijui lini utaacha umalaya.
yaani mke wangu wewe sijui wasikii kilichokuwa kinaendelea pale.
Hapana.
Yaani ungekisikiliza ungejua nini kilichokuwa kinafanyika pale.
Kinafanyika kipi? Yaani wewe umalaya uache. Kipindi kile ulivyokuwa na hela ulikuwa unasumbua umalaya kutwa. Na saizi tena hela huna bado umalaya. Mimi ndo nakulisha, mimi ndo kila kitu, lakini umalaya juu. Hapana.
Hamna, nilitoka pale dukani. Ulichonituma nenda kukichukua. Yule dada nimemkuta pale analia amekabwa. Ndio nilikuwa namsikiliza.
Ai, tangu lini mtauka anawezi? Hawezi uliwaeka wewe au ndio mlikuwa mnaibia na wenyewe kwa wenyewe? Ina maana yule mwanamke ulikuwa unataka kumpa hela ninazokupa mimi ndio ukampe yule. Pale ningechelewa kidogo tu ningekuta tena hampo, mngekuwa mmeenda guest. Alafu ungekuja kunipa viswahili hapa.
Yaani mke wangu hujui tu. Yaani wewe ninavyokupenda, ninavyokuheshimu, nifanye tena kwa wanawake wengine kama wale kweli?
Makubwa tu. Endelea na kazi yako, utajua mwenyewe na maisha yako. Endelea kuonga hela ninazokupa. Maana mimi mwenyewe naongwa na wanaume wenzio, alafu nakuja kukuonga wewe na wewe ukaonge wanawake. Jinga mimi.
Sio maneno mazuri hayo. Kwanza nifunge mlango tuende ndani. Ila siku nyingine utakiwa kuwa hivyo.
Kazi.
Vipi wadogo zangu?
Utalala hapo blaza, kama kawaida.
Kama kawa Sam katika mtaani anapita pita zangu hapo nikutana bi mkubwa mmoja anchazia kinoma yani. Oh, sijui Mandai umekuwaje sasa hivi?
Yeah.
Ai mimi mkubwa kabisa anakaa anchazia mie.
Uchawi nini?
Anchazia sijui Mandai umebadilika, sijui umekuwa vipi. Sasa jinsi gani tunaleteana katika mtaani? Mwanamke yoyote akiongea mbovu kuhusu mimi, niambieni nimuoneshe. Maana nishaona katika huu mtaa shanipanda kichwani. Na mamtu wangu si mnamjua? Kichwani.
Mbona mnarusha kama hivyo?
Sasa unaingiaje maskani? Tunaona tumetulia, unaingiaje hivyo sasa?
Sasa wewe uone, mbona mnarusha kama hivyo? Tulieni basi.
Sasa unaona maoni tumekaa unaingia hapa maskani ndio nini?
Tulieni basi, mbona mnarusha kama hivyo? Baridi hapo nyuma.
Ndio wangu mimi nikajua sanga mvua atakutua.
Sikilizia basi na wewe, mbona kama hivyo?
Mdogo wangu umefeli babu.
Nina mchongo hapa.
Ah, nipe.
Nina mchongo hapa babu.
Kidude hiki hapo nakiona kime.
Nimemchukulia msista mmoja hapo kati kajishughulisha, mimi
Nakiona kikoba hiki. T-shirt hili.
kuna ndala hiyo hapo ile.
Sio vitu vyangu.
Kiswaswadu iko hapo kama
Ah, hiki mimi nitatumia tumia mimi.
iko kama unaenda kumpa mchumba kampe mchumba.
Ah, hiki bwana apendeza tu fresh.
Kuna wanangu kama mnakula kuleni kwa hapo. Ile kibosi. Oa.
Nasema hii hapa mwanangu kauze mwanangu.
Baridi mimi naenda natembeza hata 70 ile hapo tunaua au si?
Eh, baadaye tunafurahi au vipi mwanangu?
Wanangu ile baridi mimi mwenyewe ile naenda naunga tu hapo.
Oh, wadogo zangu. Ushakuwa noma hapo. Mishale au vipi?
Oa baridi hapo wenyewe.
Baridi mwanangu. Kauze sa mwanangu yako baadaye tupate hata kigusi gani.
Kausha naye babu sina kustendia.
Baridi.
Vipi?
Fresh.
Good au sio?
Ndio.
Afadhali nilivyokuona hapa. Naweza hata tukaishi na mchongo wetu.
Na mchongo gani?
Wewe hujui michongo yetu.
Na baridi.
Kuna tambo ile hapo. Unakula ngapi?
Ba, simu wenyewe ila blaza wako umenikuta sielewi ni mabovu kishenzi.
Baridi huwa hata 70 hapo wenyewe. Tuishi. Wewe mwanangu sana.
Na mimi sikupingi ila kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza sielewi blaza wako ni porosi. Hapa nyewe naona kichwa kinaniuma kishenzi.
Fresh basi. Mimi nakujua wewe mwanangu sana tunaishi kwenye michongo yetu. Huwa 50. Mimi nakuachia tambo hilo hapo huwa 50.
Mwanangu mishe zangu nazijua. Alafu mimi sija kukupinga katika masuala kama haya. Kila ukileta mchongo mimi naruka nao. Kila mchongo mimi naruka nao. Ila mchongo huu mimi nakwambia sielewi yote siko sawa, si unajua?
Sasa leo yani leo unaniua baridi. Huwa 15 tumalize mzigo wa pesa. Huwa 15 mimi nakuachia tambo hilo hapo.
Ah, ndugu yangu mchongo mbona kama kesi sasa hivi. Wewe 70 hadi 15 wewe teja.
Baridi, lete tambo langu. Da baridi hapo wenyewe. Fresh tutasomana.
Uhakika.
Ila sasa ukienda huko usiende kutangaza tena nimemkuta na tambo. Unajua mimi mwenyewe show zangu. Baridi hapo wenyewe tutasomana.
Baridi.
Ila mke wangu, kuna jambo moja ambalo lilikuja kunitokea hapa. Kuna mtu alikuja hapa akaniambia kuhusu ya wewe umeenda kwake, sijui umechukua wallet, sijui imekuwaje. Na yule mtu amekuja hapa ameniita mimi mjomba. Mke wangu unaambia watu mimi mjomba wako, mimi wewe si mke wangu wewe.
Taka nishangae kukuche salama. Usiongee mwanaume una gubu wewe. Jamani, sijapata kuona mwanaume una gubu. Ka ndugu wa mume, kumbe mwenyewe ndo mwanaume. Una nini? Asa wewe ungecheza mdundo kama unavyopigwa. Mimi nishacheza na mdundo tena umeukuta unapiga ungesema ndio mjomba wangu. Asa kilichokushinda nini ungepasuka, ungesema wewe mimi mjomba wangu. Au ungetoboka.
Sasa mimi mjomba wako wewe.
Asa wewe kwani wewe si unafanana na mjomba wangu sema ndio hivyo tu mimi mwenyewe nakustiri tu nifanyeje? Lakini bila hivyo si wewe unafikiri kuna mtu anakubali kuolewa na wewe? Mtu una kaja kunenepeana tu, usikae ukashtuka, ufanye mazoezi basi hata kitambi kipungue, wala una muda. Ha! Mwanaume ovyo wewe.
Unaona unanizalilisha sana mke wangu.
Ha!
Unanizalilisha, unanizalilisha. Haya sasa hivi na haya umechukua wallet ya watu, sijui umeiweka wapi kwanza.
Wewe hayakuhusu. Sitaki kabisa kupigizwa makelele kwenye kichwa changu, kichwa changu chenyewe hakipo sawa saizi. Niache niende nikapashe mbili tatu, nikirudi sasa ndio utanieleza vizuri. Na kazi ya kukaa unacholalamika mimi wewe kukuita mjomba, kipi kikubwa mno? Kwani kosa liko wapi mpaka unalalamika mimi kukuita mjomba? We tena ukome.
Sasa inabidi sasa hiyo wallet unipe nikampelekee yule mshikaji. Na sitaki tena nikuone mazoea.
Nikupe ukampelekea wewe ndio ulichukua. Ile pale uchukue. Kila kitu chenyewe kimefubaa, niachege mimi niondoke.
Unaenda wapi sasa hivi unavyopendeza hivi unaenda wapi?
Wewe una wazimu, nikae ndani utakula mawe. Kaa hapo na nikirudi nikukuta ushapika. Alafu sasa leo upike tu ugali nakuja na kuku. Nadhani unaelewa vizuri.
Nakwambia tatambua kitu kama.
Tena wewe Amina.
Jamani.
Yaani wewe. Umefuata nini? Umefuata nini kwangu? Na unacheka nini sasa?
Jamani. Kama Sega wewe una uvumilivu. Kama vile mke wako mwenyewe katoka akaenda kazurura huko kavaa kichupi mwisho huu nakwambia. Wewe umekaa tu hapo.
Sio nikwambie kitu kimoja Amina. Usipende kufuatilia sana maisha ya watu. Maanake wewe umri wako haupaswi kabisa kufuatilia vitu vya watu, tena mahusiano ya mtu. Kinachokufanya wewe ufuatilie madirishani mwa watu, uchungulie chungulie, wewe unafaidika na nini?
Tena leo kakuweza kakuchama mpaka majirani wote wamesikia. Nikwambie. Kwanza nikwambie. Nakufuata tu hapo. Nakutafutia kitoto cha 2000. Kile cha Rukia. Kina mtako. Au ukimuona wewe udanoje mwachana naye.
Sio nikupe taarifa ambayo ulikuwa hujui. Mimi Nonje ni mke wangu. Afu Nonje nampenda na hakuna mtu yoyote anaweza kuja kuvunja upendo wetu. Si unanielewa? Nampenda Nonje.
Mwenzako hakupendi. Umekaa hapo kishati kimekupauka kama kidaftari cha msomi nakwambia. Umekaa Mungu wangu mwenzako yupo huko. Katoka mama. Kaenda kupata moja moto nyingine ya baridi. Mimi nakwambia nakutafutia mtoto 2000, achana na mshangazi wewe kila siku akirudi pombe. Mara leo hivi, mara ndani halali, siku mbili siku tatu analala nje. Achana naye na kutafutia mwanamke.
Hebu ondoka kwangu kwanza. Ondoka.
Utapata shida maisha yako yote.
Ondoka hapa, sitaki kuona.
Ndio nakwambia, nakupa taarifa. Kwenda.
Ah, Lizo. Naamini ulichokuwa unakihitaji nimeshakupatia. Na umehakikisha kila kitu ulichokuwa unakihitaji kipo katika wallet yako. Sasa kuna hili moja ambalo unatakiwa uzingatie. Ulipofika pale milangoni mwangu na kuniita mimi mjomba wa mtu uliokuwa naye, ni swala sio la ukweli. Ningependa ufahamu kwamba Nonje ni mke wangu halali, na ningependa ujue kwamba Nonje ni mke ambaye ninampenda na sipo tayari kuona nakosa upendo wake. Hili uzingatie. Sitopenda tena kukuona ukiwa karibu na Nonje. Nonje ni mke wangu, nampenda na hakika yeye ananipenda. Kwa hayo yaliyotokea, nisingependa kuona na angekopo mtu mwingine tayari mngeshaingiana maongoni. Napenda tu kukupa taarifa hii. Sitopenda kukuona tena na Nonje. Nonje ni mke wangu, ninampenda na ananipenda. Si umenielewa?
Mimi nimekuelewa.
Na kae ufahamu, mimi sio mjomba wa Nonje. Mimi ni mume halali wa Nonje. Kaa ukijua hivyo.
Hawa wanawake wengine wauaji. Yaani mumewe ananitambulisha mjomba wake. Afu eti njoo masaa 24. Ah! Mwanangu, vitu kama hivi ndani ya vikosi.
Ah, hivi mimi haviwezi kukosa. Na hivi vitu umenifundisha wewe. Mimi mwanzo nilikuwa sinaga hivi. Siwezi kupita siku sasa bila kukata hivi.
Sasa unajua hii starehe bwana, la ajipe mwenyewe. Nani atatoka huko aje kununulia vitu kama hivi?
Lazima ujipe.
Sio lazima tukavipate baa. Shansoma.
Hapo nakumbuka ile siku ile Jumamosi tulipokuwa pale Masai,
Nakumbuka.
ile chura nimeondoka naye.
Ah, we.
Ah, Nonje nimeondoka naye.
Ah,
Yes, nimemuona pale shobo shobo. Mara kuna savana mwana, nikasema huyu ngoja. Piga savana nikamchanganyia. Yaani kapiga mbili na muona mtu kashalegea, anasema sijajua kama maji mara moja. Nimemgusa hivi tuanze kuingia mtaani. Wewe tu. Na mimi zangu nafikiri na kuachaje.
we tena, yaani kwenye swala la swaga sijawahi kukupinga hata siku moja.
Basi bwana, nimeingia naye mpaka mtaani.
Ah, wewe mwanangu una hatari. Wewe sikuwezi.
Mwenyewe si mbona mtu amesimama? Na mwachaje? Mtoto kama yule, hata ukimwambia mtu shemeji yako anasema eh. Lakini sasa tatizo lake nini?
Sasa gani?
Demu mwizi. Mwizi vibaya.
Yaani hapo sijakuelewa sasa. Maana umetoka naye vizuri sasa mwezi, yani mfika njiani kipindi mnaenda geto mliibiwa, maana kuna masela napo pale. Au vipi yani?
Nimeenda geto, nimeruka fresh mpaka asubuhi. Na show yake nimeikubali, sijawahi kukutana na show kama hiyo. Anaondoka mara anishikia hapa, sijui alishika sehemu gani yule mtoto. Naondoka. Sijui maeneo haya, sijui huku. Naondoka. Nyuzi zote zimekata wewe, mimi nasema tunaenda.
Ah?
Jicho limenitoka. Kumbe mtu anachukua waleti. Anachukua waleti katembea nayo. Na mimi nikasema sio kinyonge. Nikamuingilia pale mtaani kwao, kaniambia anaishi na mjomba wake. Nilivyoenda mimi sijauliza. Mjomba wake tia maneno, tia maneno, tia maneno, nikamwambia bwana mjomba wako kachukua waleti. Kwa hiyo basi nataka waleti yangu. Na mimi si unajua kuna vitambulisho vyangu vile kuna niliwe pale ya maana sana.
Ah.
Mjomba wake hajaongea chochote, na hisi anajua kama yule Nonje ni mwizi. Hajaongea chochote. Mimi nikasepa zangu.
Hapo kwenye mjomba wake hapo. Hapo ndo ulipokosea. Yaani ina maana wewe umetoka kwako ukaenda kwa Nonje ukamkuta mjomba wake. Yule sio mjomba wake. Yaani yule ndo mwanaume wake ambaye anaishi naye. Yaani yule ndo mwanaume ambaye wadogo zangu kipindi yule anahamia, wadogo zangu ndo walienda kumshushia vyombo. Sasa kipindi wanamshushia vyombo alikuwa na yule mwanaume na alikuwa anamuita mume, yani ina maana yule ni mume. Ila sasa shida ya mwanaume mwenyewe yule boya, hela hana. Yaani hana hela, ndio maana unakuta Nonje anatoka usiku anarudi asubuhi, yeye ndo anamfuga yani. Yaani kuishi na mwanaume kama yule anataka moyo, na unakuta anagongewa demu wake kama hivyo, waone anafanya wanavyojua wao. Hivyo yani hilo ulichokifanya sio kizuri. Yaani usije kurudia tena kutoka kutoa ngwala zao, usije ukanitafutia matatizo.
Yeah. Hapo sasa ndo nimeamini kama yule mumewe. Unajua mimi nimekutana naye muda anakuja huku. Nimekutana naye. Naye ndo kanirudishia waleti. Umeona? Kanirudishia waleti, namuona hati ya huruma au mimi pale Nonje mke wangu sijui nini, lakini nikawa bado sijamwamini. Demu mjanja kama yule hawezi kuwa na mwanaume kama yule. Umeona?
Yule mwanaume yule anaonekana yule ndo king'ang'a, yaani yule kama ng'ang'ania yule mwanamke. Kwa sababu hata akitoka pale najua hana pa kwenda, najua anaanzia wapi, anamalizia wapi.
Da.
Yaani ni hivyo yani wanaume sisi da. Sasa mtu unaelewaje na mwanamke yani? So mnoo wewe unakaa kwa mwanamke.
Oya, nimemkuta anaosha vyombo.
Ah? Ah, mapenzi uchizi ilivyo. Yaani mapenzi mwanangu. Huwezi kuamini yani peace kama ile pale inatoka na boya kama yule. Dharau unajua. Sema nini unajua? Hapa kilichobaki hapa si kupanga weekend hii tunaenda wapi? Kwa sababu hapa hamna chingine. Wewe waleti yako tushapata.
Waleti nishapata.
Sema nini unajua? Weekend hii wapi?
Weekend hii Masai kama kawaida.
Ah. Sasa pale mimi siwezi kuenda, yani kifupi tusiende tena pale. Ah. Sababu inawezekana mimi nanunua bia, natoa hela zangu mimi mwenyewe nanunua bia, anakuja Mandai anachukua bia, hajaomba, hajafanya nini, yani usela. Na unajua siwezi kumfanya chochote mtu kajazia anamfanyaje sasa?
Wala akishapiga chingili zao. Shangaa akija pale bia wanuyo pombe kali tu mwanangu.
Au sasa hata kama akija kuchukua bia yangu mimi namfanyaje wakati simuwezi? Mtu kajazia vile.
Wauni wale mtu anaweza kupiga kisu.
Ah.
Mume. Usijali. Weekend hii tutaingia tutakupanga. Ile ule chura naye lazima nimcheki.
Nataka uingie naye tena. Atakuibia nguo hizo, shauri yako.
Nataka nimfundishe maisha yalivyo.
Nonje. Yaani hii siku ya leo imejirudia, ni kama siku ile tulivyokuwa kwenye nyumba ya kule kabla tujatoka kule kuja hapa kuishi. Tulikuwa wenyewe tunakaa kama hivi tunapiga piga story. Nimekumbuka, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Kuna dada mmoja hivi hapa mtaani anaitwa Amina. Yaani yeye huyo Amina kila mambo ya mtaa lazima yajue. Na juzi juzi tu hapa nimemkuta hapo kwenye dirisha sura nani hapo amekaa hivi anachungulia. Sisi sio anachungulia kitu gani na sio alikuwa anasikiza kitu gani.
Huyo Amina cha upepo. Maana mtaa huu wote kuna Amina mmoja tu cha upepo peke yake, hamna hata Amina mwingine. Huyo huyo mume wangu. Haya, Amina cha upepo mbea yule.
Mm?
Yaani yule ni mchonganishi, maana sio mbea, ni mchonganishi mume wangu. Siku usije ukashangaa unakutana naye njiani akakupa maneno na wewe ukajaa.
Mm.
Mwenzangu yule mchonganishi yule hapendi kabisa kuona watu wakielewana. Oh, aya.
Kweli kweli yule anaonekana maneno sababu hata nikikutana naye ni mtoto wa kufanya anajua jua mengi, anajua ya huku, anajua ya huku, anajua haya, anajua yale. Yaani ni mtu ambaye aonekana mtaa wote kaweka hapa.
Huyo Amina cha upepo mume wangu ndo huyo huyo ninakwambia mimi, yaani huyo. Ah, yule balaa. Danga, danga.
Mke wangu, mambo gani sasa unafanya ndio?
Umeanza na tulia hivyo hivyo. Yaani tena utulie. Usiniletee balaa sasa hivi. Una wazimu. Halo. Poa, mambo. Shwari, mimi nipo tu hapa, niende wapi? Nipo nyumbani hapa. Wewe. Wapi? Ah, kweli. Basi usijali, sasa hivi nakuja hapa. Mimi nipo tu hapa na mjomba wangu. Sawa baby, haina shida jamani. Aya baby, nakupenda. Aya, mwa. Poa, nakuja sasa hivi hapa, nachukua boda boda tu hapo chapu nafika. Mpenzi.
Ila mke wangu jua unanikosea. Unanikosea kabisa. Mimi niko hapa afu naongea na mtu mwingine unaongea maneno kama hayo kweli?
Hivi una akili? Eh? Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka nisiwadanganye danganye watu tunakula nini? Eh? Maana hawa ndio wanaosababisha sisi tunakula, sisi tunaishi. Au ulikuwa unataka nisiwadanganye danganye watu tunakula nini? Au unataka kukaa njaa? Alafu nikileta tena vikuku hapa ndio wa kwanza kuvishangilia mke wangu, vikuku vitamu sana, nini nini, una hata aibu. Alafu sasa hizi unaniletea balaa. Yesu wangu, wale wanaume wengine.
Ila mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Kwa nini simu tusiuze? Tukafanya hata biashara ya kuuza miogo.
Hivi unavyoniona naanza ya kuuza miogo. Au labda hiyo miogo unaiuza wewe?
Hamna mke wangu.
Kwani mtaji wa miogo shilingi ngapi?
Mimi naamini tukiwa tena na laki tu tunafanya vizuri.
Asa laki si danga langu moja tu hivi. Naipata hiyo mtaji wako muhogo na nakuletea. Tatizo lako ukumbukage hata hiyo mtaji wa muhogo. Ndio kwanza nikileta mimi hapa vitu, yani unawaza kula, mwanaume unapenda kula, cheki unavyonenepea nani baba umelizika wewe. Mimi nilijua tukitoka kule kwenye maisha yetu yale tuliotoka kule, maana kule ulikuwa nyumba ya kampuni, kila gari la kampuni, kila kitu cha kampuni. Haya sasa ushafeli, tumerudi hapa, nimekuja kuleta mimi kwenye mjengo wetu hapa, bado unataka kunipangia. Yaani hapa naomba usinipangie baba, unanielewa? Hapa mimi ndio kila kitu, maana mimi ndio nakulisha, nakuvisha, kila kitu chako najua mimi. Kwa hiyo nikirudi saa 7 usiku, saa 6 usiku, saa 8 usiku, nilale ukoko siku 2, siku 3, wiki, siku 5, usinifuatilie. Umenielewa? Yaani tena usije ukathubutu kunifuatilia. Ukae utulie kabisa. Nikileta vikuku unavishambulia, unavishangilia hapa. Jamani, hebu kwanza mimi nisije nikachelewa.
Ila mke wangu unanikosea, unanikosea.
Yaani tena utulie. Nisije nikachelewa. Mimi niende pesa.
Unanikosea mke wangu, lakini kaa ukijua hivyo unanikosea.
Sinicheleweshe bwana, yaani hapa hata siendi kubadilisha hata nguo, naenda hivi. Lile danga lina hela, nikimkosa tu yule, afu yule dakika 5 nyingi. Show yake ya dakika 5 mume wangu. Wewe mwenyewe unajua mimi kwako ndo nalizika, wewe ndo nakupenda. Huku naenda kutafuta hela tu. Kaa utulie usubiri kuku. Nikuletee kuku? Chips utaki? Umesusa. Shauri lako, utakaa na njaa. Utajua mwenyewe. Kedele.
Ila mke wangu mimi nakupenda. Sijui natabadilika. Ila kwa hili inabidi siku nifunge safari niende kwa mama nikaongee naye. Mama,
Ni baba.
hii ni mara ya pili kuja hapa nyumbani.
Ndio mwanangu.
Mara ya kwanza tulipokuja nyumbani hapa tulikuja kwa furaha na tukafanya hadi sherehe. Lakini kwa awamu hii sio kwema kabisa. Yaani changamoto iko kubwa sana kwa mke wangu.
Nini baba tena?
Yaani mama, mke wangu ana changamoto nyingi za hapa na pale. Yaani ananifanyia vitu vingine mpaka nashindwa kuelewa vinatokea wapi. Ni mtu ambaye anarudi nyumbani kwa kuchelewa, anarudi usiku amelewa. Na hata nikiongea naye ni mtu ambaye hatufikii maneno mazuri. Yeye anakuwa ni mtu ambaye wa kunisema, wa kupanda juu sauti. Yaani nashindwa kuelewa amekutana na kitu gani.
Ndio baba.
Na nimekuja naye hapa nyumbani imradi tupate neno kidogo kutoka kwako, imradi mke wangu arudi katika mstari kama wa zamani.
Ndio.
Ni hicho tu kilichonileta hapa nyumbani.
Pole mwanangu. Mwanangu, shida nini?
Hivyo umenileta hapa kwa mama kuja kunizalilisha au hapo?
Mwanangu, mume afanyiwi hivyo. Mume kakaa kama mtoto mwanangu. Nasikia mwanangu?
Mama, mimi sina tatizo lolote na yeye, ila sema tu yeye wasiwasi wake. Sijui mwenyewe anasikiliza maneno gani huko mtaani ndio anamjaza na anakuwa hivyo, lakini mimi sina hata shida na yeye.
Mwanangu, unarudi umelewa, nasema unarudi saa ingine usirudi siku tatu, unalala nje, sio vizuri mwanangu. Mume anatakiwa kuheshimiwa. Nasikia mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Mheshimu mmeo mwanangu. Kama mlivyokuja kwa sherehe, msiondoke kwa shida. Unasikia mwanangu?
Yaani mama, yaani nafikia kipindi natamani akipata ukarimu wako na busara zako, lakini sijui amekengeuka wapi. Lakini mwanzoni nilipokuwa tunaishi maisha yetu alikuwa yuko vizuri kabisa.
Ndio baba.
Sio ni kitu gani kimembadilisha. Yaani natamani uongee naye zaidi mradi aelewe mimi naumia kuhusu yeye.
Usijali baba. Taongea naye mwanangu. Usijali baba.
Basi sawa mama. Wacha mimi niende msalani mara moja.
Sawa baba. Niambie.
Ai, hatai bwana. Anajilosokea, hapana nini?
Ndio hapo. Hana lolote sasa hivi. Kaishiwa mwanangu, wewe fanya ya kwako.
Ai, ana chochote saizi mama, wewe mwenyewe unajua. Haya, tukae tu.
Najua mwanangu.
Nikae nimwangalie, tuangaliziane tutakula nini, tutakula mawe.
Anataka mjifungie ndani kama utumbo.
Ana wazimu yule, sio mzima.
Eti mwanangu, achana naye huyo, wewe fanya ya kwako.
Ah, we mama mwenyewe unanijua mambo yangu.
Nakujua mwanangu.
Unanijua, unanielewa vizuri udugu wangu.
Yaani wewe ukija na mabatabata yako mwanangu kwa raha zetu.
Oh. Kama kawaida sasa mama hapa ninavyokuambia leo.
Sasa
Yesu kajifanya kuja kulosoka, nikiondoka. Mama siku hizo sirudi, naenda kula bata.
Tatu. Sawa mwanangu.
Viwanja, alafu sasa nikija kama kawaida yangu nakuletea vitu vyako.
Sawa mwanangu. Wacha.
Kuku mixer.
Kali kanyaga hilo mwanangu.
Analo.
Anakuja mwanangu.
Basi sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu, mheshimu sana mume wako. Waume sasa hivi wachache mwanangu.
Unajua mama wangu, nimekuelewa.
Msirudi tena hapa mwanangu. Unasikia?
Sawa mama.
Mheshimu sana. Yaani nakuomba mwanangu, msikilize mumeo, unasikia? Kuna shida na raha. Unasikia mwanangu?
Sawa mama, haina shida.
Mwanangu, kuna shida na raha. Mlikotoka kwenye raha. Unasikia mwanangu?
Najua mama.
Baba, nimeshaongea naye mwanangu.
Sawa sawa.
Unasikia? Mtaishi kwa amani.
Sawa sawa.
Baba.
Nafurahi kusikia hivyo. Basi mama, kama umeongea naye na mwenyewe amesema anarudi katika mstari wake, sina budi kukuaga na kuondoka.
Ndio mwanangu. Ndio baba.
Wacha sisi tutoke, tutarudi tena kwa mara ya pili.
Ndio baba.
Mama.
Asante baba.
Haya.
Karibu baba. Mwanangu, kama nilivyokuhusia. Unasikia mwanangu?
Haina shida.
Asante mwanangu. Karibuni tena.
Haya.
Tuondoke mke wangu.
Wameondoka hawa. Wache waende. Mwanangu anamsumbua sumbua. Hataki mwanangu ajiachie, akala bata zake. Ana kitu gani huyo?
Hana lolote, kashaishiwa. Wewe nichukue vitu vyangu mimi niingie ndani. Amwache mtoto wangu ale bata zake. Tu gani? Anamsumbua sumbua mwanangu, asijiachie. Aende huko.
Hapa sasa 17 mara 24. Kuna tofali hapa nazo ziwe 30. Hapa tofali 30. Mapipa hata mawili hapa yatatosha, kila kitu kitakaa sawa hapa. Chingine nilichokisahau, kuna mifuniko hapa kwa ajili ya pale juu pale.
Za saizi kaka.
Salama. We Lukia, emka hapo chini mara moja kwanza.
Abe.
Okay, wewe nataka kunichanganya. Unatoka wapi?
Natoka huko kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako. Kweli? Tena kako serious kabisa. Wewe una michezo ya ajabu ajabu. Huo ujinga siutaki.
Sawa.
Tutakuja kukosana, unanijua. Nikikasirika mimi nakuwa vipi? Usitaki kunipandisha hasira. Na hayo maswala unayoyafanya hayo sio mambo mazuri kabisa katika jamii. Achana nayo. Mimi na imani wewe utapata mwanaume mzuri tu wa kukuoa na utaishi maisha mazuri, mdogo wangu. Sijui umenielewa? Na ukae hivyo hivyo kwa makini unisikilize. Ukipata mimba tu, ukija hapa kitakachokukuta, utaiona dunia chungu. Nenda ndani, mimi naondoka zangu. Nikusaidia.
Nitoke niende huko kwa rafiki yangu. Kaka naye siku ameondoka, si hata ameenda wapi. Hapa sijui niende kwa Amina. Twende zetu viwanja. Tukishatoka zetu viwanja, sijui Amina atanipeleka wapi. Maana yule.
Ah, mchumba.
Oh.
Vipi?
Poa mzima.
Mzima. Uko unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda kwa Amina cha upepo.
Amina. Ah, sasa sikia mimi sielewi tuondoke geto kama vipi.
Wewe tena ushaanza.
Sielewi mamzuri. Alafu kuna habari zako kibao nasikia mtaani hapa. Nasikia sijui unatembea vibwana vibrazameni sijui mabisho. Alafu mimi sifagilii pigo zako hizo.
Haya basi twende twende twende.
Ndio nakwambia sifagilii, utakuja kuzinguana nipate kesi.
Basi twende.
Wewe haya. Kwanza sikia kwanza. Uko unaenda kwa Amina kweli uko au uko unaenda kwa bashi yako?
Nilikuwa naenda kwa Amina.
Wewe usinichanganye unajua.
Sasa kuchanganya na nini? Nilikuwa naenda kweli kwa Amina.
Pea kwanza tangulia mbele tuondoke bwana. Nitakupiga mibao. Wewe haya.
Wewe tena ongeaje ukamaliza.
Unazingua.
Nazingua nini ume?
Naina, kunitoa nyumbani huko unalia shida nini?
Shoga yangu nimeibiwa tambo langu.
We, na ukibia unamjua?
Na mkaka fulani hivi ipo kavaa mabuti yake fulani si mekundu na weupe, mfupi kidogo, kanyonywa fulani hivi.
Afaa kiatu chake hivi chekundu, akivaa sijui anakuepoje.
Ndio huyo huyo.
Kundi la mandani.
Basi wangu aniliza tambo langu ninapokuambia hapa nipo nimepooza, sipo mtandaoni. Wewe acha.
Tuachane nayo. Unamjua kama Sega?
Masega bado sijampata.
Mume wake na Danonje.
Huyo Nonje namjua. Nilikukatini hivyo kwa nakabwa, nilikuwa nazipiga zangu kelele nalia. Nimekutana naye sasa ndo mumewe sijui. Nakwambia alinichamba.
Hivi hujaumia shingo kweli?
We, amna.
Maumivu usikii?
Amna, sisikii maumivu. Basi dada Nonje huyo alinichamba, alijosemea nitongoze ile kaka nakwambia. Kumbe amna, ananisaidia tu.
Sasa nikwambie, huyo Danonje anamfanya mume wake hata kumchamba tu. Sasa alivyorudi nyumbani mama mchamba kaka watu. Mimi nikwambia nipo dirishani nakwambia. Nipo hivi nakwambia anachuchumilia kwamba niko dirishani.
Wewe nawe dirishani uogope.
Niogopeni kama unavyonijua ndugu wako Amina, mimi cha upepo mtaa mzima hapa ananijua.
Ila naye upoi. Hadi badilishani. Watakutoboa bisibisi ya macho.
Anakosha vyombo. Yaani nakwambia muda wote mtu wa majonzi sijui na nini sijui hivi yani. Nimwambie nitakutafutia kitoto cha 2000 mama. Kama unavyonijua mimi cha upepo.
Hey. We tena haupoi.
Sina baya ndugu wangu.
Utamtoa wapi huyo mtoto mbichi?
Namtoa wapi? Namtolea wapi Rukia? Anakaa kwa mtaa kati.
Ila Nonje na mdomo wake ule wewe. Uogopi?
Anavyomsumbua mwenzake. Mara anaenda kula siku tatu, mara siku nne, mara siku ngapi kakata kwamba mwenyewe anafua. Siku imemkuta anafua mpaka sidiria.
Kwani hajamuoa?
Kamuoa mke wake wa ndoa.
Sasa kwa nini anamfanyia hivyo kwa nini?
Na shughuli naomba tulienda kufanya shughuli ilikuwa pambe, ilikuwa na watu.
Mungu. Jamani watu wanateseka vile. Nimemwona sio bana mchamba kwamba katoka dukani na mfuko wake hivi kabla mkononi anamchamba. Unajua kumchamba?
Na pale vidogo. Tena anamuita mjomba wake.
Kweli kwa design hiyo namna hata kumpikia mmeo kweli?
Ampikie wapi? Yule mume wake anafua yeye, anaosha vyombo, hata kama hajafagia mpaka anamuona mama juzi jana ndo nikamwambia kaka Masija acha na moshi. Kama vile kavaa kichupi kaondoka. Kavaa kichupi kaondoka, nitakutafutia mtu 2000. Oh, mimi nampenda mke wangu hivi na hivi sasa hivi sasa anaamini maneno yangu. Sasa hapo ndugu wangu unaona mguu. Kwa Rukia.
Kwenda kumweleza.
Naenda kumueleza kama unavyojua. Sina bao ndugu wangu, nitarudi tena kesho au baadaye.
Poa.
Hapa niko kina Rukia. Nakwambia mbona atanitambua mwaka huu ndo Amina.
Hatari. Lakini simu yangu hapa ndio naiwazia.
Shoga yangu. We Nonje wewe.
Udugu wangu huyo.
We.
Ai, niambie udugu wangu. Mbona pambe? Ai, karibu shoga.
Asante.
Shoga karibu udugu wangu.
Asante shoga yangu. Maana nimepita naulizia kote mpaka kufika hapa shoga yangu.
Ah, dada sina baya. Nipo kama unavyoniona dada, nimejaa tele nipo hapa.
Au mambo ya kule ndo ushayaleta huku kiasi kwamba unajulikana na huku usheka.
Ai, mbona pambe? Mimi hapa sina mzawa.
Halo. Niambie shoga yangu.
Ai, mimi nipo udugu wangu.
Za kutukimbia.
Hey. Ah, shoga yangu nimeamua kurudi mjengoni kama kawaida.
Shoga.
Sina mbambamba mie. Mtoto wa watu.
Sitaki kulipa kodi.
Ah, sina shida. Sio shida zangu.
Yaani hapa shoga yangu nimekuja sina hata mengi udugu wako. Shoga nimekuja kukuambia shughuli. Yule mwa fulani.
Sasa hizi
Safi tu shemeji, kwema?
kwema, sijui wewe.
Salama.
Safi. Haya, wewe ndio kalale huko kama kawaida yako.
Hamna bwana, nawahi kurudi. Anatoka.
Haya sawa. Shoga yangu. Jana hadi huku.
Haya, nitamwachia nani mwenzangu? Lile zigo langu tena ndio lishanidondokea la kwangu. Wewe mwenyewe unajua nilichomfanya bwana yule, ndo nilienda nikamkaanga kwa mganga. Haya, nitamwachia nani? Kila mtu amtaki. Yule wangu dada.
Na weye. Mimi nijua shoga yangu talaka tayari.
Dada.
Ila wewe shoga yangu ulimkomesha baba wa watu.
Nipe. Mbona beseni?
Halo shoga yangu.
Niambie udugu wangu.
Ndo kama hivyo shoga yangu. Huyo shoga yako shoga yangu kajifungua na mtoto.
Udugu wangu bora hata yeye mwenzetu kazaa shoga yangu kuliko mimi na wewe mwenzangu, mayai yetu tumelia chips.
Kama ulikuwepo shoga yangu.
Sijui hata itakuwaje. Ila ongera zake mwaya. Mikimya.
Tukayamaliza yote fyu. Kwa ndio hivyo shoga yangu nimekuja kukuambia hapo tufanye tupeleke beseni. Masi unajua mimi peke yangu siwezi bila wewe.
Nipo udugu wako, nipo nimejaa tele hapa, nipo dada.
Ndio nimekuja shoga yangu hapo tujiandae tupeleke beseni.
Nipo kama kawaida yangu mie, tena unanijua kwenye mambo hayo tena dada, mimi siyakosi, yani lazima niyapatie.
Maana ile story ulioweka kule shoga yangu kipindi kile kama unakumbuka wakavua dela shoga yangu kwa pale.
Ai, naikumbuka. Kumbe bado anayo. Ai, mbona pambe? Humu tu dada, nakumbuka vizuri, yani safari hii sio kijola tu kikipachika wapi begani. Safari hii nitawavulia mpaka chupi.
Shoga yangu.
Mie tena na mambo yangu, si unayajua? Unanijua vizuri mambo yangu ya shughuli ndio ya kwangu hayo. Ai, mbona pambe?
Shoga yangu nikasema hii shughuli bora hata akose yule Mwafula kuliko wewe shoga yangu.
Mwafura dada.
Maana pambe hiyo tarehe 1 hiyo tuende tukasasambule huko.
Mambo haya tu. Dada, mimi na mambo haya vitambaa wapi na wapi? Kwani vijola hamna udugu wangu? Udugu wangu, mimi mwenzako na mambo haya ya vitambaa kama unavyonijua mimi. Habari za kugombana na mafundi mimi sizitaki. Unalijua mara unaenda kwa fundi, unamkuta sijui fundi hajamaliza kitambaa kukishona. Mimi sitaki mwenzako.
Na nilikujua
Kwa kijola hauna. Mimi hapa mwenzako.
nikuja kukuonyesha kama fasheni na kujua vizuri tu.
Mimi nataka kijola udugu wangu. Mimi nataka uniletee kijola niende kakidesign mwenyewe, kama nitaweka mpasomba kama pajani au nitaweka kimini. Lakini mambo hayo ya vitambaa dada mimi siyataki.
Ah, shoga, kitambaa kipo nitakuletea. Hicho kijola hicho. Kitambaa ndo hiki ila kijola kipo. Nitakuletea shoga yangu.
Mimi ndo nataka, mimi hayo ndo mambo yangu.
Poa shoga yangu, mimi hapa sio mkaaji, lakini shoga yangu, maana hapa yote tumeongea tumemaliza. Vipi yule bwana atakuruhusu kweli?
Ha, bwana yule kama unavyojua shoga yangu, achomoi kwangu mimi nimemweka hapa. Hawezi kuongea chochote. Yaani mimi ndo mchezeshaji na uamuzi, mpira uchezwe au usichezwe. Kwa hiyo hana la kusema yule kwangu. Kama unavyonielewa mwenzie udugu wako. Na nilichomfanyia yule bwana unakijua vizuri shoga yangu, hawezi kuchomoa hapa kwangu. Upo. Kwa hiyo wewe niachie mimi. Haya, niambie udugu wangu, kutoka hapa na wapi tena?
Shoga yangu naelekea kwa Mpalange.
Awe. Usiniambie naenda kumwalika Mwajuma UTI dada. Asije akatuletea UTI kwenye ile shughuli, unamjua udugu wako yule alivyo.
Shoga yangu.
Dada ana mkono hatari yule, achelewi kukikwapua kitu. Maana mwisho wa siku tusije tukaanza kwenye shughuli tena tunazura na vipochi vyetu vya hapa tukashindwa kujiachia.
Yangu shoga yangu. Tajua huko mbele ya safari, ngoja nikuache.
Haya. Shoga yangu mimi sikusindikizi, mlango acha nichambo zangu vijitembele tena hapa.
Poa. Hata usijali shoga yangu, akija huyo bwana shemeji msalimie.
Haya sawa.
Sawa dada, nilikuwepo.
Haya.
Mke wangu. Mke wangu. Mbona nafika hapa afu naona kuna mwanaume anatoka ndani anaondoka. Imekaeje?
Yule fundi umeme kaja kurekebisha fuse humo ndani ilichomoka.
Fuse
Fundi umeme wewe kuja kurekebisha fuse imechomoka ndani.
na mavazi haya uliovaa, fundi umeme alikuja kurekebisha fuse.
Babu, ulikuwa unataka nyumbani kwangu nijibane bane? Kwa sababu gani kwanza? Nyumbani kwangu, yani nikiwa nje nijibane, bado na nyumbani kwangu niache kujiachia kwani? Ah, wewe mwanaume una aibu. Nimeshakwambia yule fundi umeme alikuja kurekebisha umeme ndani humo, fuse imechomoka. Nadhani umenielewa.
Fuse mfanyeje?
Nimeshakwambia fundi umeme kaja kurekebisha umeme, kama hutaki basi.
Sasa mbona umefunga mlango sasa?
Kaa huko huko nje, wewe si jeuri.
Mke wangu. Sasa sawa akaja
Wewe jeuri, kaa huko huko nje.
mke wangu. Sawa akaja kutengeneza hiyo fuse. Sasa mbona umenifungia mimi mlango?
Kwa hiyo
Basi nifungule mlango niingie ndani.
nimekwambiaje? Kaa huko huko nje. Maana usi unaniona mimi malaya sana. Naweza nikamleta mwanaume nyumbani, si ndio manake? Nimekwambia yule fundi umeme kaja kurekebisha fuse, hutaki kunielewa. Sasa babu, kaa huko huko nje mpaka akili kukae sawa. Shenzi wewe.
Mke wangu, mnionee huruma mke wangu. Basi sawa, mimi nimekubali sawa, akaja kurekebisha fuse. Basi nifungulie mlango mke wangu.
Sitaki. Kaa huko huko nje. Yaani mimi nakwambia mtu kaja kurekebisha fuse alafu bado uniamini. Unaniona mimi malaya sana, si ndio maana yake naweza nikamleta mwanaume nyumbani. Kaa huko huko.
Basi nifungulie mlango.
Leo kaa nje mpaka akili kukae sawa, shenzi type wewe.
Mke wangu Nonje. Mke wangu. Fundi umeme huyo toka yani fuse maana yake iliharibika. Mke wangu.
Nishakwambia we jeuri, kaa nje huko huko. Akili kukae sawa, itakapokaa sawa akili ndio nitakapokuja kukufungulia mlango. Nakwambia fundi umeme kaja kurekebisha umeme, fuse imechomoka. Bado kaja kuiweka fuse sawa, wewe unaanza kuletea habari zako nyeusi. We vipi wewe?
Basi sawa, nimekubali fuse iliharibika. Basi sawa, nifungulie mlango niingie ndani. Nakuomba mke wangu.
Sitaki.
Nakuomba.
Sasa nakufungulia, siku nyingine urudie tena. Nitakukomesha, nitakuacha nje, shenzi wewe.
Fuse. Mke wangu fuse kweli iliharibika?
Hivi ndanda, mbona napenda kusimamisha simamisha?
Ujue bwana wewe uangalie na maneno kuniambia bwana. Ujue imekuwa kama bahati handsome boy kama mimi nikusimamisha, unatakiwa bwana useme umenisimamisha nini?
Sawa, umenisimamisha nini?
Hilo ndio la kuongea. Ujue mwanamke mzuri kama wewe inakuwa ni jambo la usta sana mtu kuhangaika kuja kukupata. Mimi dhumuni la kukusimamisha wewe, ujue wewe ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Na isitoshe mimi mwenzio katika zunguka zunguka zangu nikasema mama aliniambia mpaka ukivunja ungo ndo ukutane na mwanamke. Kwa hiyo ndo nimetokea kukuelewa, ndo nimekwambia hivyo.
Wewe wakunipenda mimi kabisa? Wewe wakunipenda mimi? Uko mtaani wote mimi nikizunguka wote wananitamani, afu unanipenda mimi?
Mtoto mzuri kama pesa, angalia kwanza maneno yako unayoongea, unaongea na nani? Sasa nataka siku moja nikutoe out kidogo, nikuaminishe kama kweli nakupenda, nikupeleke viwanja kidogo tukapate moja mbili tatu, au unasemaje?
Wewe kumpeleka mimi na mtoto kama mimi niangalie. Eti kumpeleka viwanja.
Eh bwana,
Unanionaje kwanza?
nakuona yani, ujue mbuga inavutia watalii. Sasa hapo ujue ukiwa katika siku umenikosha leo, umezunguruka, basi haina shida. Mimi mwenyewe bwana, kama nilivyokuambia, ufanye mpango tukutane viwanja pale, nataka tupate moja ya moto moja baridi.
Hapo hapo. Na tukutana hapo viwanja sikose miguu ya kuku.
Eh bwana, yani mtu unasema nini wewe? Angalia na vitu vya kuomba ujue utaniuzi. Unataka miguu ya kuku? Yaani mwanamke baada uombe vitu vya maana unataka miguu ya kuku?
Kwani miguu ya kuku sio vitu vya maana?
Ah, sawa, ya maana sawa.
Basi sawa, naomba jelo.
Eh bwana. Yaani uzuri kama huo unaomba jelo? Hebu niangalie na mimi, angalia kwanza. Samani kuniomba jelo ipo hapa jamani.
Yule shemeji wanaongea nini kwa ndani? Sasa baridi. Yule nitamsikilizia nginga.
Kwa uzuri kama huo uliokuwa nao, wewe sio kuomba jelo. Ila
Hapo ndo nimekuomba jelo tu. Sijakuomba 30,000.
Bwana.
Ningekuomba 30,000 ingekuwaje?
Basi haina ningekutumia kwa lipa namba. Basi haina shida, ukifanya mpango ukija na mimi mwenyewe nitakupa.
Sawa, mimi ndo ukia. Usikose basi baadaye miguu ya kuku. Kwa hiyo.
Bwana, ukiwa na mikogo huyo.
Vipi hapo msisteri?
Safi wewe tena. Uachi na mambo yako ulivyokuwa sasa. Yaani si utaacha lini wewe mtoto? Hapana kwa kweli.
Ah, na uishwagi maneno msisteri wewe.
Ngoja mpaka siku likikukuta kuta ndio utajua kama nishazoea maneno au nakwambia ukweli.
Baridi kausha vipi boya yako yupo?
Koma. Yaani tena ukome kabisa. Boya wewe unamwona boya yule? Yule shemeji yako, kuwa na akili wewe. Unamwona boya yule? Wewe unavyofikiria zamani kipindi una matatizo yote nani alikuwa anakusaidia zaidi ya yule? Yule si ndio alikuwa anakustiri? Umepelekwa gerezani mara ngapi, sijui kwa polisi mara ngapi, nani alikuja kukutoa? Si yule yule. Afu saizi boya yupo, kisa unamweka humu ndani kwenu ndio muite mwenzio boya, yani ukome shemeji yako yule.
Nakwambia msisteri yule enzi zake zishapita. Enzi zake za huko 90 huko ndo alikuwa mtu. Sasa hivi kapuku tu ule pale kapu bana shangaa tu umemng'ang'ania humu ndani. Sijui anafanya nini.
Ah. Bora yeye mwenzio mwenye enzi za 90, wewe mwenye mtoto wa 2000 mwenye enzi za 2000 ukikoa cha kwako cha maana ulichokifanya kiko wapi?
Zaidi tu baraka ya mibangi tu na utaila huo, yani ueleweki mbele wapi nyuma wapi, upo upo tu yani sijui ukoje wewe. Ha! Na ngoja likukute la kukukuta ndio utajua kama yule enzi zake zilikuwa za 90 au enzi zako wewe za 2000.
Sema baridi. Vipi sasa kuhusu ile issue yetu?
Ni issue gani?
Si tuliongea nini kuhusu mjengo?
Mimi na wewe tumeongea issue gani kuhusu mjengo? Nini tulichoongea? Una wazimu tena ukome kabisa. Kauze kule nyumba ya mama yako kule. Ndio ukaiuze kule kule, lakini mjengo huu marufuku kuusubutu kuushikilia kuuza. Nikuone nitakachokufanya utoamini.
Yaani wewe ng'ang'ania ung'ang'ania. Ila siku tu utakuta kote pamekatwa vipande huko. Kote mimi sishundi kufuata dalali akate vipande huko. Kote anakata vipande nyumba nauza.
Naona hati unazo wewe.
Vyovyote vile nitachongesha.
Hati unazo baba. Unavyofikiria baba alikuwa taila mpaka kutokumwachia hati mama yako wala wewe. Akili alikuwa nazo. Na ndio maana hati nikaachiwa mimi. Sasa kama unazo utauza. Najua kilichokuleta hapa leo, hamna ugali, hamna nini. Huyo mwenzio naye nimemtuma huko dukani mpaka saizi hajananilia, hajarudi. Sijui hata anafanya nini. Naomba uende. Alafu huo uhuni wako endelea hivyo hivyo, siku utakavyokamatwa hakuna kuja kukutoa, sijui uko polisi, ndio utakavyojua mbivu na mbichi iko hapa. Nitokee mia.
Na baridi yote unanikataa sasa hivi sister.
Sasa subutu yako uje umlete huyo dalali wako kwanza, wewe na huyo dalali wako nitakurusha nikichula chula hapo kitu hajaiona.
Sema baridi usiku fosi basi.
He, wewe unavyovipata huko unaenda kuvifanyia nini? Mtoto alina akili hili. La.
Yule si mdogo wako yule?
Ndio. Vipi?
Sasa mbona anazidi kama kuweuka hivi?
We nawe ya kwetu hayakuhusu. Mambo ya familia ya watu acha kuyafuatilia. Mambo ya familia yetu hayakuhusu kabisa. Nimekutuma muda mrefu ndo unarudi saa hizi. Una kazi tu wewe anakuhusu nini?
Hamna, kama jambo naona lindi sawa, lazima niulize.
Ai bwana niache. Gani nimekutuma muda wote wewe ndo unarudi saa hizi. Nipishege mimi hapa. Nimekaa muda wote nakusubiri wewe mimi nitoke niende kwenye mambo yangu hapa, unaniona kichwani nilivyo. Sina, yani cheki nilivyo kichwani vululu vululu, lakini mpaka saa hizi wewe umeshindwa, unachelewa kuja, unamaanisha nini? Niache mimi naenda zangu saluni hapo nikaoshe vinywele hivi, nikirudi hapa nikute tayari usharekebisha. Ushaweka sawa.
Sasa maana yake ninge jikoni mwenyewe.
Kwa hiyo unataka nani aingie jikoni? Yaani mimi nikutafutie bado nikupikie kweli inawezekana? Ha, we akili huna eh. Umeweuka.
Shoga yangu ukiwa pendeza.
Wewe tena unajua kama mimi kawaida yangu au?
Umependeza hatari. Kwa China alivyo. Unamjua kaka Masega?
Masega huyu nani Wadanonji?
Huyo huyo. Juzi mtoka zake huko nyumbani kwake. Nimemwambia kakaangu nataka nikutafutie mtoto 2000.
Wewe tena.
Mtoto 2000 mama ipo hivi. Hivi.
Hebu sikia kwanza. Mwenzako wakati natoka huko kwenye mizunguko yangu nikakutana na mkaka anaitwa nani huyu?
We.
Ndanda.
Namjua.
Baadaye kaniambia anatoa.
We.
Tena nilimwambia anatoa. Nisikose miguu ya kuku.
Tutaenda out shoga yangu.
Nitaenda wote shoga yangu.
Shoga yangu Rukia, mimi shoga yako.
Wataka niharibie mambo yangu tena.
Sawa tachana. Kama ninavyokuambia. Nimetoka kwa Masega ukimwambia achana mke wako. Upo.
Vipi unanishtua babu? Oh, shem.
Vipi?
Poa mzuri.
Wewe ndio cha upepo.
Ndio mimi.
Afu usijibu kama hapo nitakupiga bonge banzi paka ukiniona nilikuwa na upepo.
Hii Rukia muone huyu.
Wewe ndio unamtafutia huyu mabwana.
Ako.
Wewe umekosa mabwana.
Ako sijamtafutia. Mimi rafiki yangu tu huyu.
Umekosa mabwana. Shem niache, shem niache. Shem niache. Wewe umekosa mabwana.
Oya, shem, sikia.
Mimi rafiki yangu huyu.
Shem, shem. Na wewe nitakupiga bonge bisu naye. Utulie hapo.
Basi, basi.
Wewe umekosa mabwana. Mpaka mtafutia huyu mabwana.
Mimi rafiki yangu tu huyu.
Ona.
Huyu hapa tu
Umekosa mabwana wewe,
Shem, sikia.
rafiki yangu.
wewe, wewe.
Shem, sikia.
Shem niache na niache. Mshamba nini wewe?
Basi.
Wewe umekosa mabwana. Umekosa mabwana. Mshamba hujatoka bado. Nikuone tena. Wewe, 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 wewe.
Subiri. Subiri kwanza, subiri. Shem, tulia.
Yaani shem, bahati yako imekuwa wewe. Yaani huyo kesho mmemkuta Muhimbili. Sasa rudia tena. Umesikia?
Hii Rukia.
Mshamba.
Muone eti hii. Yaani nakwambia pale usingemwagika damu ningemkunguta yule hapa leo. Angenitambua. Ningemkunguta.
Mbona ulishinda?
Mimi ndo Amina cha upepo mtaani kote hapa hawanitambua.
Na wewe vipi mbona umezidi unamtafuta nini yule?
Ana bahati.
Anabaki nini?
Ana bahati ile pale nakwambia ningemkunguta ana bahati.
Mbona uko ni nyuma? Mbona uko ni nyuma? Hebu tuzi.
Hii kiso fiti. Njiani nakwambia tumeenda kule sijamkuta. Si ndio tunaelekea hivi sasa tunatafuta njia nzima nakwambia. Kama sega huyo.
Amina huyo. Wapi tena?
Nimekuja huko kwako au upo? Ngasema pango rafiki yangu tuzunguke mtaani, ndio tumeenda tumekutana naye hapa njiani.
Kuna jipya?
Kipi hapi? Kama nilivyokuambia juzi. Nitakuletea mtoto 2000. Namuona Rukia. Namuona jinsi alivyo. Hapo ushindwe wewe.
Yaani Amina, yaani kabisa kabisa umezamilia lile ambalo uliosema ndo umelifanya.
Hivi unajua Nonje utampeleka wapi? Huyu ndo Rukia mwenyewe ndugu wangu, unamuona? Nonje aingie kati hapa. Fulishwa wewe, vyombo unakosheshwa, unaenda dukani wewe, sijui nani, kila kitu unafanywa wewe.
Sijui niwaambieni. Tena Amina na huyu mwenzako. Mnaonekana kabisa nyinyi mmetoroka shuleni. Umri wenu kabisa mmetakiwa muwe shule. Hampaswi kabisa kufanya hivyo vitu mnataka kufanya. Tena Amina, huoni kama mimi unanikosea adabu? Unajua kabisa mimi nina mke anaitwa Nonje. Unatoa wapi mwenzako kuniletea mimi? Unapata wapi hiyo nguvu ya kumleta mwenzako kwangu?
Hivi unamuonaje?
Hata kama nyinyi ni bado wadogo, mnatakiwa muwe shule, si unanielewa?
Nonje anapita hapo.
Mbona unafanya vitu ambavyo viendani na umri wako? Yaani unapata wapi hiyo nguvu ya kufanya vitu kama hivyo? Mnatakiwa nyinyi muwe nyumbani sasa hivi. Mnafanya shughuli za nyumbani, mnafundwa. Unafanyaje vitu kama hivyo mtaani eti unaniletea mtu ambaye amevaa nguo za hivi? Hii si kukaa nusu uchi huko.
Mke wako anavaaje? Huyo mke wako anavaaje?
Amina, naona sasa unavuka mipaka. Unavuka mipaka. Sijaipenda hii. Si unanielewa? Umwambie nao mwenzako. Sitopenda tena hii jirudie. Mnaacha kufanya mambo ya muhimu ya shule kuwasikiza wazazi wenu, unakuja kumuingiza katika mambo ya mahusiano. Anajua nini mambo ya mahusiano?
Alafu na wewe koma kunileta kwa watu wa shamba, umesikia?
Ushindwe kabisa kuja kuingilia penzi langu na Nonje. Iwe mwanzo na mwisho. Ukome kabisa.
Utateseka kila siku nakwambia, naye nipishe nini?
Hapo unajisnapu au
Udugu wangu si unajua tena mambo ya mjini. Shoga yangu kuna danga pata kanilitumia hii picha hii, imeniomba picha.
wewe tena?
Si unanijua tena.
Malizaga.
Karibu udugu wangu.
Shoga yangu kama unavyonijua mimi sikaagi. Yaani hivi hivi wima wima hata kiti siombi hapa.
Hatari ndio wima wima udugu wangu.
Shoga yani hapa sina, yani sina mengi mengi. Saga mimi tantalila, si unanijuaga?
Mimi nakujua udugu wangu una baya wewe.
Uko nilipotokea shoga yangu. Shoga nimepata danga.
Mambo yangu hayo udugu wangu.
Ehe.
Mambo yangu hayo, niambie udugu wangu.
Lile danga shoga yangu linanipa hela mpaka mwenyewe nina data. Sasa kuna rafiki yake.
Wewe.
Kasema nimtafute rafiki yangu anamtaka.
Nipo hapa. Niambie udugu wangu.
Sasa shoga yangu kama unavyonijua niende wapi kama sio kwako?
Ai.
Nikasema hapa mpaka
Lazima mimi ndo udugu wako wa faida, lazima uje hapa.
ehe, ndo nimekuja shoga yangu. Hapo sasa, hapo kama unajipodoa kama unafanyaje fanya hivyo.
Changamka twende.
Udugu wangu mimi kama unavyonijua muda wote niko tayari tayari.
Tunasubiriwa sisi.
Ili dera sijui nilivaa hivi hivi ili dude sijui nikalibadilisha ete, nikalibadilisha ile.
Kavae vile vitu vyako bwana.
Maana ili hiki kigauni hiki nienze nikaeke vitu pambe. Ningoje udugu.
Nakungoja shoga yangu, fanya haraka. Na hiki kiti chako nakiacha hapa au?
Ah, iko kiacheni atakuja kukibeba bwana. Nimechoka mimi.
Mwenzangu yani hapa sijui. Hata kukaa kwenye hapa. Ni hapa huyo bwana ndo nataka niende nikamkalie mguu chaga mguu na shoga yangu nikajishebedue mpaka ajute, yani mpaka akome kunifahamu. Fanya haraka basi shoga yangu.
Shoga yangu nakuja na wewe vumilia kidogo udugu wangu nakuja sasa hivi hapa.
Fanya hivyo basi. Fanya hivyo basi na wewe mpaka tukutwe.
Ai, akukute nani? Unamuogopa nani?
Sio shemeji.
Au unamuogopa jamaa gani?
Sio mumeo.
Hapa vipi udugu wangu?
Ehe.
Ha?
Shoga kama ulikuwepo.
Sasa kwanza kabla ya yote udugu wangu, kabla ya kunitoa hapa.
Ehe.
Hivi hao mabwana huko wana hela kweli? Maana mimi unanijua vitu vyangu, unanijua mambo yangu, mimi nataka hela udugu wangu, nataka hela mimi. Unanijua.
Shoga yangu mwenyewe unanijua. Yaani nadhani unanijua vizuri tu. Nikupeleka kwa chokolani ili nigundue nini yani.
Mwenzangu. Maana usije ukanitoa hapa mwisho wa siku naenda kule kumbe apeche ya lolo mama hela hamna. Mimi mambo hayo siyataki. Nisije nikarukia sana sati huko unanijua nilivyo.
Shoga nakwambia nimeacha hizi shoga yangu. Ai, hivyo hapa ameniambia kwanza tuage hela au kwanza mje kwanza mfike tumuone huyo mtu kama tutamkubali. Nikamwambia lazima mumkubali.
Wewe una ubabaifu wewe.
Ngoja nikamfuate shoga yangu.
Umeshindwa kuja na hela kabisa. Huyu bwana naye sijui kaenda wapi?
Wapi tena?
Afadhali umerudi maana mimi nilikuwa natoka.
Wapi tena mke wangu?
Maana hapa nilikuwa natoka hata sijui nitakupataje. Mlango ndo kama huo na kiti ndo kama hicho, kama utakaa utapunga upepo au utafanya nini utajua mwenyewe. Udugu wangu twende.
Wapi tena mke wangu?
Hata shoga yangu kama ndio hivyo shoga yangu. Kwa hiyo hapa tunaenda tukawapagaisha wale zetu kutokako tunawaibia, si unajua?
Usijali udugu wangu. Udugu wangu. Maana naona mpaka saa hizi tangu tumeingia tumekaa tu hapa mabwana siwaoni wala nini. Mimi nina bia ya 5 naona bia ya 5 jumla 10. Shoga yangu mimi nikwambie kabisa mimi sina hela mwenzio. Kwa hiyo habari za kutaka kulipishana hapa mimi haka mwisho wa siku kule meneja atuambie tuoshe chupa. Mimi sizitaki mwenzako.
Sasa unatembeaje bila akiba?
Ai, bahati nzuri basi ndio ulioniita huku. Mimi nikikutoaga viwanja vyangu unanijua. Sitokagi kavu kavu.
Bwana huyo ndugu wangu hapo sasa amesema tuagize. Kwa hapa mimi na hakika 100% watakuja. Wanakuja hao. Haki ya Mungu kwa yaani nakuhakikishia 100%.
Ndio shauri lako. Maana sisi tukakaa hapa mwisho wa siku meneja atuambie tuanze kuosha chupa.
Kweli?
Sasa sikiliza udugu wangu, mimi naenda chooni. Nikija hapa najua naanza upya. Si unanijua mwenzako nikipakia kidogo nikienda kuvipunguza nikirudi hapa ndio goma linaanza hata plate tatu.
Haya shoga yangu mimi nakusubiri.
Udugu wangu.
Mambo
Poa mzima?
mzima uko poa.
Niko poa. Karibu.
Asante. Nilimwona Nonje hapa.
Nonje ametoka. Ila anarudi muda sio mrefu. Nilikuwa na shida naye?
Yeah, alikuwa na shida. Vipi nyumbani uko peke yako? Kuna kampani kweli?
Kampani ipo tunaisubiri hapa ila Nonje anarudi sio muda. Huyo.
Mambo.
Kwa Yesu.
Unajua nilikuwa na mtu wa maana sana. Hapo ndio na bonge la pisi, sijategemea.
Ila sio maana.
Hauna maana hata kidogo.
Sikutegemea kama ungekuwa hivyo. Labda nikuulize, ilikuwaje siku ile ukaondoka na wallet yako?
Ile wallet wako mimi sikuondoka nayo. Nikupe taarifa kabisa. Ile siku ile tulivyokuwa pale ba, wewe na Yesu ulivyokuwa umelewa ulinipa nikuwekee mle kwenye mkoba wangu. Ndio najishangaa nafika nyumbani tu nakuta wallet ipo kwenye mkoba, lakini mimi sikuibeba kabisa, sikuondoka nayo mimi.
Nonje, mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima. Alafu naelewa kila kitu. Ukiachana na wallet. Vipi kuhusu ule mume wako ulinitambulisha ni mjomba wako? Sio unashangaa.
Ai.
Sio unashangaa. Alafu michezo kama yapo unaweza ukaua mtu. Mapenzi yanauma.
Udugu.
Mapi shoga yangu, yaani hapa mnaongelea hapa mbona hata sielewi, maana mada iliyokuwa hapa sielewi kabisa.
Unalo hilo? Ai. Eti ula nyumbani ni mume wangu. Tangu lini?
Toba. Wewe nani kakwambia kama yule mumewe?
Ah, wewe habari hizo umezitoa wapi? Nani anakuambia mimi yule mume wangu?
Sikia nikwambie Nonje, mimi sio mtoto mdogo. Mimi mtu mzima. Alafu na akili timamu. Na yule aliniambia wewe ni mume wako, sidhani kama ana mapungufu ya akili.
Hebu kwanza sijui. Kwani mada hapa inahusiana nini? Mimi mbona sielewi mnaniacha njia panda?
Ushangae shoga yangu. Mimi hata sikuelewi mwenzangu.
Huyu alinitambulisha anaishi na mjomba wake kwake. Na nikafika mpaka pale kuulizia wallet yangu. Umeona? Nilimkuta pale kanitambulisha yeye ni mume wake na ndiye ambaye aliniletea wallet. Na kalia sana kuhusu mapenzi. Na kanisisitiza nikae naye mbali huyo. Nonje, hivi nyinyi wanawake mpoje? Yaani mpo tayari kumwona mtu anakufa kwa sababu ya mahusiano? Kama mtu umeolewa, ni bora ukasema ukweli kwamba wewe umeolewa na unaishi na mume. Hamna kitu kinachouma kama mapenzi ambayo ya mke na mume. Kaniambia wewe ni mke wake wa ndoa.
Mbona? Halo.
Oko. Ai, bora hata ningekwambia mtu mwingine, labda pengine ningejiuliza nani anakwambia. Nakwambia yeye mwenyewe yule mwenzio mjomba wangu. Yule mjomba wangu sometimes naingia, sometimes natoka. Ulikuwa hujui?
Haswa.
Pole. Wewe kwanza hata alipokuja kukupa habari tu ulimuonaje? Kichwani ulimuona ziko sawa? Yaani wewe mwenyewe tu ungemwangalia ulimuona kichwani ziko sawa?
Yule mnazo.
Mpe pole. Mpe pole.
Pole shemeji yangu.
Sasa umeniambia mapema mjomba wako mwezi mchanga bwana.
Wewe mnakushangaa kamwamini. Yule mwenzako zinaingia na kutoka. Mwezi mchanga yule mjomba wangu. Mimi nilishakwambia mtoto wa mwisho, watoto wa mwisho tangu lini wakaga na akili. Ndio yule mdogo wangu, mjomba wangu Mzuanda yule. Kwa hiyo akili zake zinaingia na kutoka. Udugu, hem tufanye tuondoke. Naona hapa tuna
Kambi tena.
tuondoke, wapigie hao madanga tena uwaambie.
Tano. Unaenda wapi?
Mwenzako mimi leo nina mingo zangu. Nishatega mingo zangu, najua kabisa leo wewe huwezi kunilipa. Mimi sitaki mbambamba. Unanielewa vizuri mimi mchezo pesa. Udugu wangu, gonga vitu wapigie hao watu watakuja kulipa bili. Alafu sisi tuendelee na safari zetu.
Kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.
Bwana nilikuwa nawe dalali.
Ngoja kaka nitakupigia. Sio kwa kunikalisha kule. Nilikaa muda mrefu kiasi kwamba sijapata hela hata 100. Maana mimi muda wangu ukichukua dakika 10 shilingi 10,000. Kwa hiyo kwa muda ulioniacha wewe ni shilingi 50,000. Unayo hapo nipe?
Kwanza ulioniongopea mtani kwa naona vibaka, kumbe vibaka wako wameninyang'anya simu yangu, pochi langu. Hivyo nilivyokuambia hapa sina simu, sina chochote.
Kuswala kukuongopea mimi sijakuongopea. Ulikuja kwangu kwa ajili ya kutafuta chumba.
Haujaja kwangu mimi kwa ajili ya kukabwa. Kama umekabwa ni wewe na shobo zako pamoja na wauni wako waliokukaba. Kwa hiyo sasa tunafanyaje kuhusu hilo swala la chumba?
Aka mimi sitaki tena mwenzangu. Nitatafuta mwenye chumba changu. Mimi sitaki utafutie. Moto nitafutie tena huko nitapoenda kukaa nitakuwa sina amani. Kila siku leo juu.
Bwana wewe nenda bwana, usije ukanipotezea muda wangu.
Sawa, ndio naenda.
Vidolidoli.
Umevipenda hivi?
Lisha nani, ngoja nione.
Dada ya vitoki mbali.
We naye nini tena ndugu yangu, mbona unanisumbua sumbua wewe?
Mimi nikajuaga uzoefu wako kwenye swala la nyumba tu na viwanja ndio unaweza ukadalalia. Kumbe hadi kwa watoto wazuri kama hawa.
Ndio vitu vyangu. Sema sikiliza, usinipotezee muda. Umemwona yule mdada anaelekea kule? Ameshaniharibia siku yangu. Na wewe vipi? Una jambo la maana kuzungumza na mimi au hauna? Niondoke.
Swala la muhimu si umekaa nalo hapa. Umekaa na kitu cha muhimu kabisa, nafikiri kuna kitu cha muhimu zaidi ya hiki. Mimi nataka uniweke pale, unaniunganishaje sasa?
Ah, leta maneno. Maneno matupu. Maana chombo chombo kile na hapa mimi nishavurugwa, sina hela hata mia. Washanipotezea muda wangu. Ili niongee kwa siri siri. Vipi chombo? Una 40,000?
Acha tamaa basi na wewe. Au nguo zinakudanganya hizi. Ukiona nguo unapagawa. Yaani uko unafanya kazi kwenye mapagali yako na unadalalia watu upate 40,000 kwa siku, unapata 6,000 7,000. Unataka kujifanya nini sasa hapa? Mimi sina hela hiyo. Kama vipi sikiliza. Mimi nina mwanangu mmoja anaitwa Lizu huyo, nikimpigia kolo yangu moja nikimuonyesha yule pale chapu, anampata yule pale na anaishi naye. Au mwenyewe swaga zangu si unajua nipo kama kuna mshikaji wangu fulani anaitwa Amadi Kiedu.
Unanipotezea muda, toka. Minywele kaa shobe. Toka.
Tena mtafuta mwenyewe.
Kwenda huko bwana wewe. Yaani leo mbona siku yangu imekuwa mbaya hivi? Yule naye nyaminywele kagoma kutoa 40,000. Yule mdada naye sema hii inaitwa urujunzi, urujunzi tena. Naondoka mie.
Nyanya alizonitoa mke wangu.
Na leo tena. Yaani kama sega wewe. Unaona kupata shida umetoka wapi saizi dukani, unaona? Ndio kununua nyanya kutoka hapo ndo kupika.
Hivi wewe kwa nini wewe utaacha lini mimi kunifuatilia? Maana kila unaponiona lazima uniongeleshe maneno yako mabaya mabaya. Hata kama natoka gengeni, haya ni majukumu yangu tu kumsaidia mke wangu. Wewe nakuhusu nini?
Yodanonje atakuwa. Mimi naona mimi hapa mimi kwamba nitakutafutia mtu 2000 nilikutafutia siku ya Rukia mtu mbichi damba lochemka. Nimekuletea. Mama umeniponda, umenitukana, mimi umenizalilisha wewe. Sasa safarini kimleta. Simfikishi mpaka nje. Namuingiza mpaka chumbani.
Mimi ningependa ukijua kitu kimoja. Sipendi unifuatilie na sipendi kabisa uingilie maisha yangu, ya ndoa yangu, ya mimi na Nonje. Si umenielewa?
Utapata shida kila siku. Mimi nilikwambia achana naye yule wewe, kila siku mtoto wa mjomba mpaka lini? Mtoto wa mjomba wewe mpaka lini? Mwenzako pale sasa hivi akifika, wapo enda kupika, unafua, unaosha vyombo, mwenzako akimaliza kula, anachukua maji yake anaenda kuoga, anaondoka. Kama nilivyokuambia shemeji yangu, nadhani unamjua.
Wewe kinachokuuma nini?
Kwa umetulia ndani usubiri kuoga maji nini. Sasa hapa Rukia yule angeenda sasa dukani, angeenda kununua nyanya, akawa mama akakupikia. Sasa hapo unahangaika ndugu yangu, mimi nakuonea huruma wewe.
Umeona yule chura? Umeona yule chura?
Amina cha upepo.
Ndio huyo huyo, yule ndo anamtafutia mabwana chura hapo.
Hii
Mimi nakuvaa.
tumchibukie kati hapa.
Bali.
Mke wangu yupo nyumbani, mke wako sasa anatakiwa atoke nyumbani aende barabarani kwenda kununua nyanya, wewe ndio uje apike yeye, wewe ndio ule. Sasa kwa uwe ndani umetulia na mke wako. Wewe sio pilipili, jua kali, mvua kunyesha wewe. Hivi kila kitu wewe. Utaacha lini kama sega, utaacha lini wewe?
Wewe unachokitafuta kwangu utakipata, nakwambia.
Na bado. Muone. Kila siku anahangaika madukani, si wapi wapi. Utaacha lini? Mimi nakwambia. Hapa ndio zangu akina Rukia. Tampeleka tena. Atatambua. Mimi nakwambia.
Mafi we, utumbo we, njoo hapa. Utumbo we, kinyesi. Kwa mdogo wangu man, yule mchumba nikimkamata ataweza kwa nini maiti ya Kikristo inakuwa pamba puani.
Wewe unazingua wewe, kamata piga kweli bonda kweli.
Usiwaze mdogo wangu.
Fresh mzima?
Mimi mzima.
Ah, hivi unaitwa nani?
Naitwa Naina.
Oh, una jina zuri. Ah, hivi ni mwenyeji kwenye huu mtaa?
Nakaa mtaa wa pili hapo.
Sasa maana sio mara ya kwanza nakuona. Nilishia kukuona na dalali ya vituki mbali.
Kwanza ishia hapo kakaangu. Simpendi yule kaka yule. Hey, nilimwambia nitafutie chumba, panisababisha mpaka nimekabwa mimi kwa vichochoroni kwa huko. Simu yangu imebebwa na pochi yangu. Hivyo mpaka natumia kiswaswadu.
Ah, una kiswaswadu?
Ndio, natumia kiswaswadu.
Ah, oh shit. Yaani mtoto mzuri kama wewe unatumia kiswaswadu?
Sasa nitafanyaje? Ndio nishakuwa na shida kama hivyo. Lazima nitumie.
Ah, okay, nisije nikakuharibia mudi. Maana unaweza ukawa na mudi nzuri afu ukaja ukaharibu mudi yako. Ah, basi mimi naitwa Shobe, ila wengi wanapenda kuniita Shobe Msomali. Nakaa kwenye mtaa huu ila napiga picha za South Marekani. Yaani ndio vitu vyangu kifupi. Kwa kitu ambacho nilikuwa nakiomba kutoka kwako kwa muda huu, naomba unisaidie namba yako.
Wewe mtu wa South, mimi mtu wa Bongo. Kubadilishana namba inawezekana vipi?
Wewe usijali kuhusu hilo. Mimi usijali kuhusu hilo. Ni ukishanipa namba yako, basi shida zote zinaisha. Mimi hapa ni hiyo namba tu.
Haya, basi sawa, acha nikupe.
Ah, ulisema unaitwa nani?
Naitwa Naina.
Naina. Basi hamna shida.
Haya, sawa.
Kaisha huyo.
Danonje wependeza
Wewe tena mimi na cha upepo mpaka huku.
kama unavyonijua udugu wako. Sina baya.
Haya tena. Uende ukayafikishe maana si ndo zako. Umbea tu.
Unijui vizuri.
Yule shemeji yule anachungulia nini? Itakuwa watoto 2000 washamchanganya. Ngoja mimi niende hivi nitasoma naye baadaye. Huyu Mandai naye vipi? Mpaka sasa hivi kusubirishana hapa, tukutane maskani, tukutane maskani, hana jambo lolote. Kayeyusha. Sasa mimi hapa nasikilizia kidogo. Najichekecha sana.
Mdogo wangu Manu.
Vipi baba?
Vipi?
Ile ile.
Mungu sisi nimekutaharukia. Nikamwambia tuingie ghetto sielewi.
Hai.
Mwanangu leo najiona
Mwingie geto kufanya nini?
sasa wewe uelewi na wewe nimekutaharukia, nimemwambia twende ghetto, ghetto kwenda kufanya nini? Kucheza mapela. Sijui. Sasa unajichekesha nini sasa mwanangu?
Baba gono hilo.
Usijichekeshe basi nawe vipi?
Baba mimi nakuelekeza.
Sasa unaona mimi mtu kabisa mtu nimeumia sababu habari zako zinazoletea hizo.
Sikia. Sasa mimi nilikupangilia.
Nini?
Ukienda kama mule tumia kinga, ukaniona mimi mselako sio maana, sio nini.
Mdogo wangu kinga, kinga ya nini?
Unaona sasa? Mtoto huyo hapo. Umeukwa mwenyewe.
Mdogo wangu ukia kafeli.
Ndio.
Mwanangu bwange nipa misweme.
Sema sikia mami.
Nini?
Iwapo sio swala zito. Pale kati si unapapata pale palipochangamka.
Ndio na papa.
Pale kuna dispenser.
Nitakupeleka yule Shemina na muweza. Na tunaenda mazingira fulani tuliwahi hilo hapo.
Baridi.
Sema
Sasa usicheke basi mwanangu, mimi naumia kwa mwanangu unafurahia au vipi?
hamna, sema nini?
Mdogo wangu sema nitadharau. Mimi naumia unafurahia au vipi?
Baridi. Tunaweza tukalitibu hiyo, au sio?
Ah, sema ule Rukia kafeli. Da, kunipa mimi gono rafiki yangu.
Mimi nilikwambia yule ana mabwana wengi, ukasema oh, sio kweli yule. Unaona wewe ulikuwa na gono
Nilikuwa sina yani. Hebu angenipa misweme.
yule kalipata huko kwa mabwana wengine. Sasa
Oa mwanangu mdogo wangu Manu vipi sasa?
baridi tunakaza, au sio? Baridi sema nini?
Kwa mimi naumia unafurahia au vipi?
Hamna. Sema nini? Sikia sasa. Tunatoka sasa hivi tuna stendi.
Tuondoke sasa hivi bwana, unaona kabisa mimi hapa na tasielewi.
Sema baridi. Tukinde hivi.
Ah, sema Rukia.
Baba, mimi nakwambia kila siku.
Baridi basi naye bwana ishakuwa kama wa taifa.
Baridi kausha.
Leo na hivi sina mingo, naenda kutega mingo zangu.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Sasa huku unaenda wapi?
Ah, wewe vipi kufuatiliana mpaka huku? Hivi una akili timamu kweli?
Sasa umeniacha nyumbani kule peke yangu afu unatoka umependeza hivi, huku unaenda wapi?
Ah! Hivi wewe mzima kweli? Hivi kweli hivi ulivyo hivi. Hivi kweli ulivyo hivi jamani, kweli tunafuatilianaje hivi?
Amna, sasa niko nakuwa wewe, sasa mimi niko nakufuatilia wewe.
Unanifuatilia mimi?
Ndio, si wewe si mke wangu.
Alafu nisikilize nikwambie. Tukiwa huku mtaani, mimi usiniite mke wako. Mimi wewe ni mjomba wangu. Umenielewa? Hivi wewe mzima kweli kichwani wewe? Una akili timamu kabisa ulivyo?
Wewe mke wangu, sasa huku unaenda wapi? Huku unaenda wapi?
Jamani, hivi mwanaume mzima kweli? Sasa nakwambiaje? Sitaki unifuatilie tena. Toka bwana mimi. Mwanaume mwingine bwana sijui akoje.